Umewaka hapa.
Moto umewaka.
Na leo hapa kila mtu ataondoka na sehemu yake.
Leo kila mtu ataenda kutoka na sehemu yake.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie leo nitaondoka na sehemu yangu.
Leo mwenzako, leo utaondoka na sehemu yako.
Haleluya.
Amen.
Huwa napenda watu ambao wanasema ameni ovyo ovyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliomjua Mungu wao walifanya mambo makuu.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Waliojua Mungu wao walifanya mambo makuu.
Ndio.
Na leo tutayafanya mambo makuu.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Egusa mtu mwambie leo tutayafanya mambo makuu.
Leo tutayafanya mambo makuu.
Haleluya.
Amen.
Nasema gusa mwenzako mwambie usiboeshe ibada ya leo.
Usiboeshe ibada ya leo.
Hata wewe ndiko ni sasa wewe unachezea hapa kidogo. Haleluya.
Amen.
Nasema mwambie mtu tumeanza sasa.
Tumeanza sasa.
Ujumbe wangu wa siku ya leo unaitwa Arise and Shine. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako arise and take your position.
Arise and take your position.
Hajasikia. Ambia mwenzako mwambie arise and take your position.
Arise and take your position.
Unajua watu hawajielewi, lakini leo nataka nikupe kujielewa tu kidogo, maana kuna position yako ambayo utaingia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ambia mtu arise and take your position.
Arise and take your position.
Wote ambao walikamata position yako lazima wataondokea position yako na wapate kuingia kwenye position yako. Kwa jina la Bwana lipewe sifa sana. Nasema siku ya leo waliokamata position yako, haijalishi ni wapi. Wengine walikamata position kule kijijini ulipotoka kwenu. Kuna mtu alisema ya kwamba ukifika Nairobi hautawahi fanikiwa, akakamata position yako. Ukifika Nairobi unatangatanga ovyo ovyo, hawezi ukapata kazi. Ukianzisha biashara, biashara inaenda chini. Leo nimekuja na habari njema nikwambie ya kwamba arise and take your position. Na wale wote ambao wako kinyume chako wataenda kuona mataa, maana utaenda kutoa indingeta, unaenda kutoa hazard. Kuna kitu inaitangwa hazard. Wacha indingeta. Indingeta ni ya laini moja na hazard ni laini mbili. Gusa mtu mwambie ya kwamba leo natoa hazard, maana yake ni laini mbili. Waliokamata laini yangu ya kwanza, nimekuja na ujumbe mwema, nikwambie ya kwamba utaingia na laini mbili. Waliokamata ile laini ya kwanza utaingia na laini mbili. Maana mtume ako hapa. Nimeingia kwa ofisi ya kiutume, ni ofisi ya kiutume, misimu ya wachawi na waganga na wote wameondoka. Maana mitume ipendeleshi. Popote Yesu alipopita mambo yote ilikuwa sawa. Alipofika kwa Lazaro wakasema ananuka, lakini Yesu hakusikia makelele. Alisema mimi ndiye njia, na mimi ndiye ukweli, na mimi ndiye uhai. Ninasema siku ya leo, waliosema utakufa kijijini, hautakufia kijijini, wala utaponyoka. Wewe utaponyoka, maana wewe ni mbegu la Ibrahimu. Nasema mbegu ya Ibrahimu haiwezi ikazuilika. Na wote wanaokuzuilika wajue ya kwamba leo sio wewe yule tena, maana wewe ni mbegu la Ibrahimu, uzao mteule, kuhani wa kiamani, umeshika ndari kifuani, umebeba ndari, umekamata uwezo katika mkono wako, umekamata mishale, na wote ambao watakuja kinyume chako, watakaopitana mbele yako, wataenda kwa ajili ya mishale, na sio mshale wa laini moja, nasema ni laini mbili.
Lipewe sifa sana.
Amen.
Ukiita mundu mwetu matwano.
Matuano.
Haleluya.
Amen.
Nasema ngusa mtu tu, mwambie nemanano. Ambia mtu
Hivyo hivyo nilivyo ndivyo nilivyo.
Jina la Bwana lipewe sifa sana.
Amen.
Arise and shine. Na waliokufuatilia.
Ndio.
Kuna watu wabaya sana.
Yeah.
Wale wa kule kijijini.
Yeah.
Siku moja nikiomba, Bwana akanifunulia.
Yeah. Yeah.
Wakati umetoka village, wachawi wa village na wachawi wa mjini wanaunganisha mikono, wanasema utakaifanikiwa.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini nimekuja na habari njema, nikwambie ya kwamba haijalishi wa village, haijalishi wa mjini, kile wanasema, leo tuko hapa, tunasema ya kwamba mpaka tumeshinda, mpaka tumeshinda maneno walionena, mpaka tumeshinda wachawi waliotuchawi, mpaka tumeshinda waliokamata nyota, mpaka tumeshinda waliokamata pesa zetu, mpaka tumeshinda waliokamata afya zetu, mpaka tumeshinda waliokamata biashara, mpaka tumeshinda, mpaka tumeshinda.
Yeah. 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 Yeah.
Sema mpaka tumeshinda, mpaka tumeshinda, mpaka tumeshinda. Kama ni hali yangu, sema mpaka tumeshinda. Kama ni yangu, mpaka tumeshinda. Pigia Yesu makofi mazuri. Gusa mtu mwambie ndio tunaanza.
Ndio tunaanza.
Kwani iko nini? Hata tunaweza lala hapa kesho.
Ndio.
Kwani watadu nini?
Watadu nini?
Waenda waambiwe hizo mbea. Tuko hapa kutoka Thursday. Friday tulikuwa hapa. Leo tuko hapa. Hata kesho tuko hapa. Na tukitaka tunaendelea. Tukitaka tunaendelea. Tukitaka tunaendelea. Maana leo tumekuja kusema mpaka tumesema.
Tumeshinda.
Gusa mtu mwambie nanga imeanza kung'oa sasa.
Nanga imeanza kung'oa sasa.
Mwambie meli imeanza kung'oa nanga.
Meli imeanza kung'oa nanga.
Mtu mmoja anisomee Jeremiah. Jeremiah 52 verse. Wapi Biblia? Saidia na ile Biblia yangu.
Ni
Yes, asante. Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana. Simama,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Simama,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Simama,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Miriamu,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Reverend,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Janeti,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Ndikoni,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Watu wote,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Vanessa,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu.
tujenge, Wazee,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Wanarika,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Bishopu,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Pasito,
Simama kama vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
tujenge, Miriamu,
Simama kama vile Elijah, tujenge
tujenge,
Vile Elijah, tujenge madhabahu ya Bwana.
Tujenge. Mpe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Anga iko sawa, anga iko sawa. Nisomee Yeremia 51 verse 20.
Kitabu ni hicho cha Yeremia, sura ni hiyo ya 51 mstari wa 20.
Yes.
Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme.
Aha. Ndio. Aha.
21. Na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye ampendaye na ampandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye alichukuliaye ndani yake.
Ndio.
22. Na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke.
Aha. Ndio. Ndio.
23. Na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jonzi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida.
Mhm. Mhm. Mhm.
24.
Mm.
Nami nitamlipa Babeli na wote wakaao ndani ya Ukaldayo mabaya yao yote walioyatenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana.
Mm. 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 Mhm.
25.
Fika hapo tu, soma Matthew chapter 2 verse 13.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Neno la Bwana lasema hivi: nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herodi anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Aha. Mm. Mm.
14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Mm.
15. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii ikisema, toka Misri nilimwita mwanangu.
Mm. Yes. Mm-hmm. Amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Kaa mtumishi wa Mungu. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Ambia mtu anza kuondoka sasa.
Anza kuondoka sasa.
Anza kuondoka sasa. Ambia mtu anza kuondoka.
Anza kuondoka.
Wakati mwingi nikihubiri naambianga watu ya kwamba sitaki kuongea na watu ambao wanategemea dunia hii.
Yes.
Maana maandiko inasema ya kwamba tulikufa na tukafufuka pamoja na Yesu Kristo.
Ndio.
Na sasa hivi tunakaa mkono wa kuume wa Baba.
Ndio.
Hatupaswi tutafute vitu vya ulimwengu huu.
Ndio.
Tunapaswa kutafuta vitu vya juu.
Ndio.
Nasema wewe ni mtu wa juu sana.
Ndio.
Nasema wewe ni mtu wa juu mpendwa.
Ndio.
Wakati umefika wa kuanza kuondoka.
Ndio.
Ambia mwenzako mimi nitaondoka.
Mimi nitaondoka.
Ambia mwenzako leo nitaondoka.
Leo ni kuondoka.
Ambia mwenzako leo nitaondoka.
Leo ni kuondoka.
Wanaotafuta kunimaliza leo nitaondoka.
Yes. Leo nitaondoka.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamtokelezea Yusufu akamwambia ya kwamba chukua mtoto na mama, maana Herode anatafuta kumuua.
Yes.
Nashukuru kwa sababu ya Mungu aliona ya kwamba wakati umefika ambao Herode anatafuta kuua kisasi, na Mungu akatumana. Jameni, usiku ule Mungu akatumana na Mungu akasema, ondoka Yusufu, chukua mama na mtoto mwelekee kule Misri mpaka wakati atakapowaambia nimekuja na habari njema. Niseme siku ya leo hapa Tasia, Bwana anasema ya kwamba wewe mwanadamu ondoka, ondoka kwa hizo laana za kwenu, ondoka kwa hiyo familia, ondoka mahali ambapo ulipo. Hao watu wanataka kukuangamiza, ondoka katikati yao. Hao watu wanatafuta nyota yako, Sema ya kwamba usiku ule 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 Mungu akatumana, inasema usiku wa leo, wakati kama huu na masaa kama hii, Mungu ananena, Mungu anatumana, Mungu anazungumza. Maandiko inasema ya kwamba mtakaponisongea na mimi nitawasongea, mkinisongea nitazungumza nanyi. Wapendwa, Mungu ako hapa na mbingu imefunguka, malaika ako hapa, anatarajia mtu mmoja akapate kumwondosha, maana kuna kiwango kingine mtu anaenda kuingia. Watu wameweka sheria, lakini jioni ya leo kuna sheria zitavunjika. Watu wameweka sheria, lakini jioni ya leo wataingia kinyume na sheria. Yusufu aliingia Misri kinyume na sheria. Watu wamekuzoea sana, wamejua majina yako, mahali umetoka, mahali umezaliwa, wazazi wako, elimu yako, lakini leo ni leo, Bwana ametumana, inuka sasa uingie mahali pako kinyume na sheria. Mungu wako hapa, mbingu liko hapa, mbingu limefunguka. Maandiko inasema ya kwamba Herode mpumbavu alikuwa anatafuta vile atangamiza Yesu, asipojua ya kwamba Yesu ni rungu la Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wewe ni rungu langu, wewe ni silaha langu, nitakushika mkono na kwa wewe, nasema kwa wewe sio ng'ombe. Mungu azungumzi na mbuzi, Mungu azungumzi na paka, anazungumza na wanadamu. Anasema kwa wewe, wewe Meshaka, wewe Miriamu, wewe Reverend. Mungu anasema kwa wewe leo, wewe leo nimekushika kwa mkono wangu na niko tayari kuharibu kila silaha, kuharibu kila ufalme, kuvunja vunja kila usukani, kila mataifa apandaye farasi, anayepanda farasi usiku wa manane na kuachilia mishale ya moto kinyume chetu. Bwana anasema leo, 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 nimekushika kwa mkono wangu, nitakutumia, nitaenda nawe, nitasonga nawe, nitavunja ufalme, nitavunja mataifa. Mwanamke tafuta, mwanaume tafuta, nitavunja ufalme. Kila kisasi nitavunja, kila parapanda nitavunja. Mungu ndiye anasema nikikushika wewe mwanadamu, haijalishi umetoka wapi, haijalishi umekuja wapi, haijalishi umesoma katika wapi, haijalishi wanakuita majina, lakini leo unasema ondoka, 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 nyanyuka kwa kiti yako, nyanyuka kwa kiti yako, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri. Nasema piga makofi mazuri. Wakati ule Mungu akamwambia Yusufu, tazama Herode anatafuta kuwa mtoto, lakini sasa ondoka. Nami niko mama mtumishi wa Mungu, niseme ya kwamba kila mipango yote, kila spirit of the killer, the spirit of the evil ambao zimetumwa kuua ndoto yako, kuua ndoto yako, kuua familia yako. Unajua, nimejua kitu wakati na nyakati hizi shetani anakimbizana na ndoa ili akalete kilio, akalete pressure, akalete stress ili watu waachane. Lakini niko hapa leo ninasema ya kwamba wale wanasema divorce, hakuna divorce kwa hiyo familia yako. Nasema hakuna divorce. Nasema ya kwamba waliokukanyangia umekaa.
Mwaka moja bila kwenda kijijini. Wakati umefika, wakati umefika, mwezi wa 12 watashuhudia ukiingia kijijini, ukiingia nyumbani, ukiwa umebeba chopi, ukiwa umeng'ara, na Bwana atakuwa na wewe, Bwana atakuwa na wewe, atakuwa umebeba, atakuwa umebeba briefcase imejaa pesa, imejaa kila kitu, atakuwa umebeba shopping yako taria ikiwa imejaa, atakuwa umebeba vitu vya dhamana ukiwa umejaa rakataketa rapakadaro, utashuhudiwa ukiingia mahali kinyume na sheria, kinyume na sheria, waliokuita majina wanarebo, nasema waliokuita majina yote yale, majina ya laana, majina ya ufukara, majina ya poverty, majina yale yote, nasema wakati umefika, watakuita na ribo. Wakati Yesu alipotoka kule Misri, ninamuona Yesu wakitoka Misri wakiingia tena Judea. Alipofika pale watu walishangaa, wakaanza kusema huyu ni yule mtoto, mtoto akapenda. Nasema wakati umefika, wakati umefika, wakati ni sasa, wakati ni sasa. Mbingu limefunguka, mbingu limefunguka, wakati ni sasa. Mungu ako hapa, Mungu ako hapa, wataingia kinyume na sheria, mali waliweka limitation, wataingia kinyume na sheria, waliofunga tumbo lako ukaitwa tasa, wakati umefika, itashuhudiwa mwana akilia kwa nyumba yako, nasema itafika, wakati unafika, itashuhudiwa mtoto akilia kwa nyumba yako, wamekukataa hapo uliolewa, maana umekuwa tasa. Wakati umefika, umefika wakati Bwana amekushika kwa mkono wake, atavunja vunja kila utasa, atavunja vunja kila laana, atavunja vunja kila misimu, hata kama ni andi aliyekulala, kuwa tayari, maana kabla ya wiki mbili utapigiwa simu, mazishi imepangwa, mazishi imepangwa, mpaka neno lakatareba rebokotika ya satani lekatebosa laini mbili, unaachilia laini, laini mbili, walikata ya kwanza, wakakata ya kwanza, lakini ya pili hawezi kakatwa. Aliyetaka kuwa Yesu aliponyoka, asema leo utaponyoka, utaponyoka, utaponyoka. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi. Waliokukamata leo, leo utaponyoka. Leo utaponyoka. Waliokamata familia yako leo utaponyoka. Waliokamata Bwana litaponyoka kwa jina la Yesu. Waliokandamiza madhabahu ya Bwana hapa Kenya isinene leo, madhabahu ya Bwana itaponyoka leo. Kazi yako nani walikamata itaponyoka leo. Afya yako utaishi kwa mandawa leo, utaponyoka leo. Waliokamata watoto wako leo utaponyoka. Maana wewe ni rungu, rungu la nyungu, wewe ni rungu. Ningekuwa wewe ningepiga shangwe. Piga shangwe na vigelegele.
Thank you, Jesus.
Yeah. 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 Kita mundu mwe kindu kwakyo.
Kindu kwacho.
Nikuyokite mundu mwe kindu kwakyo.
Kindu kwacho.
Kila kitu kwake. Tutaria mundu ngwete Yesu ndimulekia.
Ngwete Yesu ndimulekia.
Hata wakikuja na magari ya moto.
Nimeshika Yesu siachilii Yesu.
E Bwana atainua standard. E Bwana Inua kiwango. Bwana atainua kiwango. Bwana atainua kiwango. Bwana atainua kiwango. Bwana atainua kiwango. Waliokutengenezea, waliofika kwenu, wakatengeneza kaburi, wakachukua mota hiyo mjivu, wakachora hiyo kaburi, wakachukua hiyo jivu, wakaweka msalaba, wakasema ya kwamba hautamaliza mwaka huu. Tuko hapa kusema ya kwamba mwaka utaisha na mwingine, maana tuko hapa. Maandiko inasema watakuja na njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba. Wote waliokuja kwa njia moja, Bwana wa mabwana atawatawanya kwa njia saba. Reketeleboza, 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 reketeleboza. Maandiko inasema kitabu cha Hezekia, ole wenu wanawake wanaobeba ilizi, wanajifunga leso kwenye viuno vyenu, wanachukua leso lingine wanawekwa kwa kichwa, wanaua watu ambao wanatia. Maandiko inasema Bwana atawapiga, Bwana ataweka ghadhabu juu yenu. Inasema ya kwamba yeyote yule alinena maneno ikakaa kwa anga kwa sababu ya maisha yako. Nasema tuko hapa, tunaingia kwa anga yao, tunaingia kwa anga yao, tunachokora maneno yaliyonenwa ikakaa kwa anga. Rabeketeboza. Nataka nikuhubirie kama punda amebeba mitungi sita. Nataka nikuhubirie sasa kama punda amebeba mitungi. Maandiko inasema Yesu alipoingia Yerusalemu aliitisha punda, mnyama hana riba fire, mnyama hana heshima. Maandiko inasema alipokuwa anaingia pale Yerusalemu, watu walishangaa, wakapatwa na mshangao, wakachukua leso zao. Simulete leso. Wakachukua leso wakatandika. Wakatandika. Wakaleta leso.
Ndio.
Ndio. Lakatakatakada. Lapakadebozita.
Yeah.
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 Rikatandika. Ndio. Tandika, tandika. Tandika, tandika. Leo nataka nikuingize mbingu la tatu.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Mwenye vinyo chukua mzuri.
Ndio.
Rakapekadaka.
Ndio.
Maandiko inasema ya kwamba ni Yesu na mwanapunda wake walipofika kule Yerusalemu, watu walipatwa na butwaa, wakashangaa sana, huyu ni mwana wa Yusufu, plus punda.
Ndio.
Wakasema nothing, lakini wakutambua Yesu alikuwa na power. Nasema ya kwamba watu walichanganyikiwa, wakachukua leso zao, wakachukua mitende, wakatandika chini. Yesu akapita, akapitia pale. Wakati umefika, nasema wakati umefika, waliokuona wewe ni sio kitu, waliokuita masikini, wakati umefika, na wakati ni sasa. Waliokufukuza kwao, waliokufukuza kwao, waliokufukuza kwao, ukifanya mengi, wakafukuza kwao, wakakuwekelea aibu. Wakati umefika, maana mbingu iko hapa, power iko hapa, power iko hapa, nguvu ziko hapa, mamlaka iko hapa. Wakati umefika, wakati umefika, watatandika leso, watatandika leso, upite mbele yao, upite mbele yao. Ukifika katikati, watakusalimia kwa heshima, wakikuita honorable, wakikuita honorable, wakikuita honorable, mama wa mataifa, mzee wa mataifa, wakikuita mama mwenye cheo kingine, mama mwenye cheo kingine. Wakati umefika, waliokuita majina, leo ni leo, leo ni leo, utatembea juu, utaweka mikeka, utapita mbele yao waliokuzoea, unaendana.
Wakikuomba wakopeshe, wakikuomba tu at least wakopeshe, maana wewe sio yule tena, wewe sio yule tena, wewe sio yule tena.
Thank you, Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. Jesus. Jesus. Yes. Yes. Wanaokutafuta nasema ya kwamba hawatakuona, kwa maana Thursday ilipita, na Thursday tulikuwa hapa, Friday tulikuwa hapa, na leo ni siku ya tatu. Utatu ni utatu wa mbingu. Walipokwenda kaburini wakitafuta aliyekufa, aliwauliza ya kwamba mbona mnamtafuta aliyefufuka? Nasema leo ni siku ya tatu, wanaokutafuta Bwana anauliza mbona mnamtafuta asiyepatikana? Mbona mnamtafuta aliye juu yenu? Nasema yeyote yule ako kinyume na hiyo huduma, leo Bwana anamuuliza mbona unatafuta huduma ambayo iko juu yako na sio tafadhali. Akatae asikatae, akatae asikatae, anaenda kuhamishwa atoke Nairobi akwende mji mwingine, maana Bwana mabwana yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni Mungu wa wivu, hashikanishwi kamwe. Anayekutesa Bwana atamtesa, anayekutesa Bwana atamtesa, anayekubariki Bwana anamubariki katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Jesus. Yeah.
Thank you, Jesus.
Jesus.
Oh, Jehovah, Jehovah.
Jesus. Jesus. Jesus.
Oh, mighty Jesus.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus. Walikuzoea maana unaendanga na matenge, yaani hauna staili ingine ya kutembea. Nasema ya kwamba walikuzoea kwa weakness zako. Bwana ni mwaminifu, anaenda kuondoa weakness zote, maana unaingia kipeo kingine. Mpendwa, injili ninayokuhubiria ni injili ya kweli na haki. Waliongojea Bwana, Bwana aliwainua. Waliomtumainia Bwana hawakubaki chini. Waliomngojea Bwana, Bwana alisikia, Bwana akawainua. Walikuzoea maana umepindana, maana umepindana. Bwana ni mwaminifu, atanyosha misuli yako, utasimama vyema, watakukaribisha kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako, mwambie Bwana niko hapa. Ambia Bwana niko hapa.
Asante Bwana majeshi, asante Asante Bwana mabwana.
Anza kumwambia Bwana niko hapa. Anza kunena na Mungu, mwambie niko hapa.
Majeshi.
Anza kunena na Mungu, mwambie niko hapa. Ningekuwa mpendwa, singenyamaza. Umesikia ujumbe ya kwamba Bwana ndiye rungu langu na silaha langu la vita. Anza kumwambia Bwana utanitumia, nitaingia mahali ambapo nilikuwa siwezi nikaingia. Maana walisema sitaingia, nitaingia. Maana walisema waliniwekea limitation, Bwana nitaingia. Kuna watu wako hapa walishikiwa nyota yao, kila mahali wanaenda kutafuta kazi wanakataliwa. Leo ninakuandika kazi. Inua mikono yako juu mpendwa.
Vunja vunja vyote vile mbele yangu. Anza kuomba mpendwa, anza kuomba. Walionena kinyume chako, ambia Bwana nitavunja vunja hiyo maneno yote sasa. Anza kukatakata, tunaomba maombi ya kukatakata sasa. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana nitaponyoka kwa mikono yao. Naponyoka Bwana, naponyoka, naponyoka. Walionishikilia kule village, nitaponyoka. Naponyoka Bwana, naponyoka sasa. Ninaingia mahali pa juu, ninaingia Baba. Oh my God. Wanaotafuta kuniangamiza, naponyoka kwa mikono yao Baba. Kanisa omba, omba, kanisa omba. Songesha hiyo. Watu wote songeni mbele. Wewe endelea hapo, endelea hapo. Watu wote songa mbele. Watu wote songa mbele. Songa, songa kabisa mpaka hapa. Pigeni magoti. Piga magoti, shika madhabahu. Wale wengine shika migongo yao. Shika mgongo wake, shika magongo yake. Takataka, make sure umeshika mtu. Wale wako mbele wameshika madhabahu. Make sure umeshika yule mwingine. Omba, anza kuomba. Kuna vitu vinavunjika. Kuna vitu vinaondoka. Kuna maneno iliachiliwa kwa anga yako. Natumia nguvu za madhabahu haya. Maneno yote iliyozungumzwa kwa anga yako ikaondoke. Kuna watu waliwekelewa fukara, wengine wakawekelewa kudharauliwa na kukataliwa. Ukienda kwa kila kampuni huwezi pata kazi. Ukifanya kila kitu hakiwezi kikafaulu. Leo nakupa nguvu na mamlaka, utaingia kinyume na sheria sasa. Holy, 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 Holy Ghost, Holy Spirit, shuka sasa, shuka. Anza kuomba mpendwa, pasua sauti, pasua sauti yako, usinyamaze, pasua sauti sasa, pasua sauti. Fire. Ra, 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 ra. Fire. Fire. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Fire. Fire, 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 fire. Rika, ka, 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 depo, seka.
Fire.
Anza kuamini, anza kuamini.
Kwa jina la Yesu.
Anza kuchukua sasa, anza kuchukua Chukua vitu vyako, chukua Anza kuchukua, ndio hiyo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Anza kuchukua. Anza kuchukua. Ndio. Rejeshewa. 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 Familia yako. Rejeshewa. Kazi yako. Rejeshewa. Kibali. Huduma. Rejeshewa. Ndio, ndio, ndio. Ndio, yo. Ndio, yo. Familia. Ndio, yo. Rejeshewa. Familia yako. Ndio, ndio, ndio. Rejeshewa. Rejeshewa. Urejesho. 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 Iliyoimbwa. Iliyoimbwa. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Pigeni magoti. Anza kulilia Bwana, anza kulilia Bwana. Anza kulilia Bwana. Anza kulilia Bwana. Kuna laini walikata. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ya, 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 ya. Jesus. Jesus. Touch once more. Lilia Bwana. Lia kwa madhabahu, lilia Bwana. Lilia Bwana, hii madhabahu iko na nguvu. Madhabahu inakutetea. Leo ni leo, siku ya tatu, mwambie Bwana niko hapa. Leo niko hapa.
Jesus. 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 Jesus.
Ndio.
Ndio. Haya, kila mtu inua mikono tu ukiwa umepiga magoti. Inua mikono.
Jesus.
Kuna mtu anavutwa machozi hapa saa hii, saa hii.
Jesus.
Sijui ni nani, lakini kuna machozi.
Jesus.
Umelia muda, umelia miaka.
Jesus.
Umelia miaka. Leo Bwana ametumana, unavuta machozi. Unavuta machozi.
Sijui ni nani,
lakini Bwana anachagua sasa hivi. Ndio.
Jesus.
Ndio.
Jesus. Jesus. Jesus.
Shakatarabazikitiriba. Shakatarabazikitiriba. Shandiriba ba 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 ba.
Jesus.
Chukua laini yako.
Jesus.
Chukua laini yako.
Jesus.
Chukua laini yako.
Jesus.
Chukua laini yako. Chukua laini yako sasa. Take it.
Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Hapo ulifukuzwa watakuita.
Ndio.
Take it.
Yeah.
Take it.
Yeah.
Ndio, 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 ndio.
Yeah. Touch. Touch.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Kuna mtu anaumwa na kichwa hapa nani stop. Kichwa yake inakaa kiuma tu, hata akikunywa madawa ipone. Kama ni wewe simama.
Jesus. Jesus.
Unaumwa na kichwa nini? Simama.
Yakashakataraba.
Kabazuta kabazata. Wale wengine pigeni magoti tu. Nataka hao wamesimama wanaumanga na kichwa. Kuna mtu hapa anasikianga kwa tumbo inakata.
Inakata tu. Anaumwa na tumbo pande moja. Sijui ni nani, simama. Simama.
Shakataraba.
Ndio.
Seketereba katorobo.
Ehe.
Yakataraba zeketereba katorobo.
Kuna mtu ako hapa na mama yake ako na ugonjwa wa diabetes.
Jesus.
Inaitwa namna gani?
Rakakataraba baba baba baba.
Kisukari. Mama yake.
Shakataraba. Shatorobo kutorobo zaketereba. Jesus. Riakakataraba.
Kama uko na kisukari ama mama yako mzazi ako na kisukari,
Rakakasheketereba. Ikakataraba kutorobo zeketereba.
tuko hapa na watumishi wa Mungu.
Jesus.
Leo kila ugonjwa unaenda.
Wachungaji, simameni nyuma yao wachungaji. Uribashakataraba zeketereba.
Naomba wale wengine msimame na murudi nyuma.
Rakakashakataraba.
Wale wengine simameni murudi nyuma. Hapa muujiza unatendeka saa hii.
Hao wengine wasonge mbele.
Unatendeka saa hii. Instant miracle.
Uribaba shakataraba.
Instant miracle.
Sheketereba katorobo zeketereba.
Hiyo pressure haitakuua mama.
Yakataraba zeketereba katorobo zeketereba. Jesus. Yakataraba zeketereba. Uriakakataraba zeketereba. Jesus.
Ndio.
Rakakakakakaka.
Hiyo kichwa inapona saa hii, saa hii tu.
Jesus.
Saa hii tu.
Jesus.
Saa hii.
Jesus.
Joseph, shikanisha mikono hapo na Miriam.
Rukushakata.
Shikanisha mikono hivyo. Sawa, hapo tu.
Rakakakataraba zikitiriba.
Inueni mikono. Hivyo.
Yakatorobo zikitiriba.
Nanyi muamini.
Thank you, Jesus.
Hii madhabahu iko na nguvu, imebeba uwezo.
Thank you, Jesus.
Mungu ako hapa.
Thank you, Jesus.
God is here. The power of God is here.
Thank you, Jesus.
He is faithful God.
Rakakakashikitiriba. Uriakataraba zikitiriba. Rukokokotorobo zikitiriba baba shakataraba.
Kichwa. Kichwa toeka.
Yakataraba zikitiriba.
Enda. Ninakuamrisha enda.
Rokoriakataraba.
Enda kupitia nguvu na mamlaka ambayo tuko nazo.
Yakateriba baba zikitiriba.
Kichwa enda.
Jesus.
Enda, enda, enda. Kichwa enda, ama. Ama kuumwa na kichwa enda, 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 enda.
Ribaba basikitiriba.
Enda.
Rakakataraba zikitiriba.
Enda, enda.
Yakataraba zikitiriba kataraba.
Kichwa enda. Enda.
Shakataraba zikitiriba.
Enda kichwa.
Yakatorobo zukuturobo zikitiriba.
Unasikia? Enda kichwa.
Baba baba baba.
Toka.
Yakataraba zikitiriba baba baba baba.
Toka, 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 toka. Toka kichwa. Kuumwa na kichwa.
Rakashakataraba zikitiriba.
Meningitis. Toka.
Rakataraba zikitiriba kandorobo zikitiriba baba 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 baba.
Hautaua wewe kichwa. Wewe hii kichwa. Hii ugonjwa wa kichwa ni ukoo, ni ya ukoo.
Yakataraba.
Hii ni ukoo, hii ni ukoo.
Baba baba shakataraba zikitiriba.
Mama yako anaumwa na kichwa, babu yako walikufa juu ya kuumwa na kichwa.
Yakataraba zikitiriba baba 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 baba.
Toka, hautaua mtu.
Jesus, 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 Jesus.
Toka. Toka. Toka, toka, toka. Toka. Toka kichwa. Lia, lia ukienda.
Rakakakakakaka.
Lia. Kichwa.
Rakakakakaka.
Wewe pepo la kichwa enda. Toka. Ndio hiyo. Utaenda. Ndio. Tenda.
Rikakakakakakaka.
Enda. Rudi huko makaburini. Rudi.
Jesus.
Rudi.
Jesus.
Mahali mlitoka, rudi. Sitaki kujua ni wapi. Rudini. Rudini.
Jesus.
Rudini, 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 rudini huko. Kuumwa na kichwa, kukaa kwa mantawa.
Touch. Shakataraba. Rikakakakakaka. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Operation. Operation.
Vunjika. Rikakakakaka. Katika kabisa.
Toka.
Vunjika kabisa.
Vunjika.
Sambaratika.
Ya.
Kanya devil. Harakisha.
Shika.
Harakisha. Harakisha.
Ya.
Rakakakakaka. Katika.
Ya.
Kabisa. Vunja vunja zote.
Ya. Ya.
Harakisha.
Vunjika.
Harakisha.
Toa kwa tumbo zote. Kila walikupewa kunywa. Toa. Toa.
Every connection.
Toa. Toa.
Kabisa.
Toa zote. Ndio. Ndio. Harakisha. Harakisha. Tapika yote.
Toa.
Vomit everything. Tapika. Vomit. Vomit. Vomit.
Ya.
Harakisha. Harakisha. Vomit. Tapika yote. Tapika. Tapika kila maangano.
Kabisa.
In the name of Jesus.
Hiyo nyama ulikula, toa.
Tapika yote.
Toa.
Toa in the name of Jesus.
Toa.
Harakisha.
Toa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yote toa. Tapika yote. Tapika.
Wale wengine endeleeni kuomba. Unajua pepo inatokanga na inaingia mtu.
Tapika haraka.
Endeleeni kuomba tu. Ile kuomba.
Shakata rabozikitiriba.
Usinyamaze tu.
Raka kaka kaka kaka. Katika raka.
Yes.
Funjika kabisa. Funjika. Funjika. Funjika.
Ndio.
Funjika ukiama.
Ndio.
Ama.
Ndio.
Ama.
Ndio.
Ama.
Ndio.
Ama kabisa.
Ama.
Ama.
Ndio.
Ama.
Ndio.
Ama. Enda kuzimu kabisa.
Enda.
Kimbia kabisa. Toka, enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. In the name of Jesus.
Wale wengine shika kichwa yako. Wale wanaumangwa na kichwa, shika kichwa. Shika kichwa. Na wale wa tumbo, shika tumbo. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Pressure. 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 Wewe ni pepo. Pressure. Pressure, enda. Enda pressure, nimekukamata, tumekukamata pressure, enda, enda, enda. Enda pressure, hauta huyu mama hautamuua. Pressure, enda. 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 Enda pressure. Pressure, enda, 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 enda. Enda. Ya, tio. Tio. Enda. Enda. Shakata paka paka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Toka. Toka. Toka.
Ponyaji.
Ama haraka.
Ponyaji.
Ama haraka. Ama haraka.
Ponyaji.
Ama haraka. Toa kila connection. Toa kila maagano. Toa kwenye tumbo. Harakisha. Harakisha, achilia watoto wake. Achilia. Toa kila utasa. Toa kila maagano.
Utasa.
Toa kila maagano. Toa kila utasa.
Ya.
Toa haraka.
Utasa.
Toa utasa.
Pa.
Toa utasa. Toa haraka. Harakisha. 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 Fire on you. Harakisha. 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 Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Roho utasa. Come out. Come out. Come out. Come out. Teseka haraka. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Achilia watoto. Fungua watoto haraka. Wafungua haraka. Fungua watoto. Fungua watoto. Achilia watoto. Achilia watoto. Waachilie. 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 Achilia. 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 Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia. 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 In the mighty name of Jesus.
Akona watoto huyu? Mama ni tasa. Funguliwa.
Simama mama. Muinue. Inua mama.
Yes.
1 2 3.
Funguliwa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
You are free.
Simama vizuri mama. Umekwisha wekwa huru. Nauliza kama uko na watoto.
Eh?
Sina.
Umeolewa? Umekaa muda gani kwa ndoa?
Miaka 3.
Oh. Wewe ndio nilikuwa na Nasema. Kwa hivyo huna watoto sio?
Aliaga.
Eh?
Nilizaa lakini aliaga.
Unakaa wapi wewe?
Wakati wa patasi.
Oh, ni mshirika hapa. Oh. Leta mkono. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kupitia nguvu za hii madhabahu, pokea watoto.
Thank you, Jesus.
Pokea watoto.
Receive.
Na simu moja, pokea watoto.
Receive.
Pokea watoto.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea watoto. Pokea. Kila laini waliokata kwa tumbo lako.
Ndio.
Operation waliokufanya usiku.
Yes.
Tunafanya operation ya kimbingu.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Tuna connect nyumba ya mtoto.
Ndio.
In the mighty name of Jesus.
Ikareceive leo.
Yes.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Ndio hiyo. Yes.
Umepokea mama.
Kwa jina la Yesu.
Nani mwingine hana watoto? Nani mwingine? Hauna mtoto? Umeoleka? Miaka ngapi? Oh, na unataka watoto? Ainua mikono.
Jesus.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Take it.
Jesus.
Take it. Receive it. Receive. Receive.
Yes.
Receive. Receive. Pokea. Pokea wana.
Pokea.
Pokea wana.
Pokea.
Pokea mapacha.
Pokea.
In the mighty name of Jesus.
Nani mgonjwa? Inua mikono. Kama na wewe ni mgonjwa, inua mkono. Wale wengine kama uko huko nyuma wewe ni mgonjwa, inua mkono.
Urabashakatarabazikitiriba.
Kuja hapa.
Yakatarabazikitiriba katurubu. Yandilililililili. Shakatarabazikitiriba. Yakatarabazokuturubu.
Simama hapa.
Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Makatarabazikitiriba. Yakatarabazikitiriba katurubu. Yandiri makandurubu zikitiriba kataraba.
Pressure na kukausha.
Jesus. Makakata. Lakakashakiteriba.
Kauka, kauka pressure.
Rakakakakaka.
Kauka.
Rika kekekeke.
Kuvimba miguu, kauka.
Loko shaka kataraba zikitiriba baba katorobo zikitiriba.
Kauka. Kauka. Mahali mlitoka. Mahali mlitoka, murudi, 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 rudi, rudi mahali ulitoka.
Tikariba kataraba koriba kaya. Loko lokoria
Rudi.
Hautaua.
kakataraba zikitiriba.
Huyu mama atakaa kwa mandawa.
Raka kekeriba katorobo zikitiriba.
Pressure, pressure, enda.
Toka katika jina la Yesu.
Yakadorobo zikitiriba kataraba
Enda.
Usikatae.
zikitiriba katorobo.
Come out.
Pressure, enda.
Oria kataraba zikitiriba rakashikitiriba katorobo zikitiriba.
Enda. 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 Toka. Toka. Kwa jina la Yesu.
Yakatarabazaya, mighty, mighty, mighty Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Pressure, enda.
New connection.
Enda.
New connection.
Rudini. Rudini huko kwa makaburi. Rudi. Huko kwa nyanya zenu.
New connection.
Huko kwa mababu. Rudini.
New connection.
Rudi. Kwa milima mliotoka. Twende. Twende.
Lokoko shakataraba.
Enda. Enda. Enda kabisa. Enda.
Makutiriba zakatai.
Enda pressure.
Jesus. Ikaka. Mokuri makasai dibi makandorobo uria kandiri makasai ya Jehova riketa.
Enda.
Yes.
Laini yake Jehova riakano kutiri makata ya zoko rianda.
Ndio Bwana.
Ni wewe Jehova mwenye uwezo.
Yes.
Jesus. Jesus.
Kuna orientation katika maisha yako mama. Inua mikono. Kuna kitu Bwana anaenda kurejesha. Wewe ni mshirika hapa? Wewe ni mgeni? Umekuja hapa leo?
Nililetwa wakati mwingine wa huduma.
Na ukaenda kabisa.
Nimekuwa nikikuja from that time.
Oh. Tumikia Mungu hapa.
Amen.
Hii madhabahu itakutetea.
Amen.
Vita zote kinyume nawe sitaondoka.
Amen. Amen.
Kuna maisha ulikuwa unakaa na unaitamani, Bwana akakurejeshee.
Amen.
Pokea.
In the mighty name of Jesus.
Pokea hiyo maisha ulikuwa unakaa na unaitamani.
In the mighty name of Jesus.
Kuna wakati ulikuwa umeinuliwa sana, ulikuwa na pesa mingi.
Mama zikitiri makatorobo, lokoko shekitiri bakatorobo.
Urejesho ndio hiyo, ndio hiyo urejesho. Bwana akikurejeshea, tumikia Bwana kwa hii madhabahu, usitoke.
New connection, new connection, new connection, new connection.
Yeah. Unajua Mungu yuko hapa wapendwa, wacheni kuona. Mungu yuko hapa na Mungu anarejesha watu.
Makakata.
Maandiko imesema kwamba wewe ni rungu na silaha langu. Huyu mama anafanyika kuwa silaha katika mkono wa Bwana. Bwana anamrejeshea. Wengine mmekaa sana hapa lakini mtashuhudia huyu mama. Kuna kitu kipya Bwana huyu atatendewa na akuja hapa atende mambo makubwa sana.
Jambo jipya.
Pokea.
Makukuribaka.
Pokea mama.
Rakasheketeri bakatorobo.
Pokea.
Yakanderi makariba.
Pokea mapya kutoka mbinguni. Pokea mapya.
Yakatorobo zikitiri bakataraba.
Pokea mapya sasa hivi.
Yakanderi makateri bakatorobo zikitiriba.
Urejesho. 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 Hiyo biashara. Hiyo biashara.
Yakakataraba zaka yaroka yakandorobo zikitiriba. Yakakatiriba kataraba zikitiriba. Uri baba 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 shaketeriba kuri yakanda.
Miriam Song.
Ori akataraba zikitiriba. O my cuta nambi wako maiti dhiki makurima loko koshi i makanda makuri akata my security neta masa Jehovah.
Tio.
Kila connection ingiza vunja katika jina la Yesu.
Maandiko inasema na kilio kikasikika Rama.
In the mighty name of Jesus Christ.
Raheli akilia asikubali kufarijiwa.
Makaima makuri makakata makati makatara mazikitiriba.
Baba, hii kilio imesikika kwa hii madhabahu. Sababu ya huyu mama atakuwa mhuduma,
Uri baba bazikitiri makati makato bobozikitiri makataraba.
atakuwa kielelezo kwa hii madhabahu, atakuwa kielelezo kwa hii kanisa.
Yikitiri makataraba zikitiri makakata ma uluko shikitiri ma sikitiri makatorobo uri yakakakaka.
Mama, pokea mambo mapya. Urejesho, urejesho. Ndio.
Jesus. Hey Baba. Jesus.
Sema neno mtumishi.
Yes.
Jesus.
Kuna urejesho naona mkuu.
Jesus. Regeshewa mali yako. Regeshewa mali yako.
Ndio.
Regeshewa pesa zako.
Ndio.
Regeshewa nduma.
Ndio.
Wewe ni mnabii mkubwa. Jesus.
Yes. Yes.
Rejeshewa.
In the name of Jesus.
Rejeshewa.
In the name of Jesus.
Rejeshewa sasa.
Kwa jina la Yesu.
Anarejeshewa saa hii. Rejeshewa. Take it. Take it. Take it.
In the name of Jesus.
Yes.
Ra, ra, ri.
Yes.
Ri. Ndio. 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 Operation inafanyika mbinguni. Inafanyika sasa. Hii ndio ile huduma Mungu anataka.
Regeshewa nyota yako.
Ndio.
Nyota yako.
Ndio.
Connection, connection.
Ndio.
Laini ya mbinguni. Laini ya Mesia. Ndio maiti. Laini yake. Ndio laini yake master. Ndio maiti. Thank you my cuter. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Bwana majeshi.
Asante Yesu.
Ah, pigia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Yes.
Wapi shangwe na nduru na vigelegele? Hello. Thank you Jesus. Imetendeka. Ambia mwenzako imetendeka.
Imetendeka.
Ambia mwenzako imetendeka.
Imetendeka.
Haleluya.
Amen.
Imeshatendeka.
Ndio.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Baba, nabarikisha wote katika nyumba lako.
Ndio Bwana.
Naomba ukapate kuwatenda mema, ukapate kuona makubwa na maajabu.
Tende Bwana. Yes.
Mfalme ukapate kuwatangulia na hata ukapate kuwalinda wanapoenda kutoka mfalme.
Tangulia Bwana. Ndio Bwana. Ndio.
Yesu ukapate kuonana katika nyumba zao na hata katika huduma ndani ya mfalme.
Yes. Ndio.
Siku ya leo ukapate kusikia sauti Jehova ikiwaelekeza ile njia ipasao kuendea, ili wakapate kuingia katika baraka zao katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Ndio.
Naomba ile sauti iliyomjia Yusufu wakakimbilia kule Misri, my father.
Yes. Ndio.
Bwana majeshi ikapata kumrejea mtu katika nyumba lako siku ya leo, ili akapata kuingia katika baraka zake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimeachilia connection mpya, nimeachilia kibali kipya, nimeachilia baraka mpya, nimeachilia upako mpya katika jina la Yesu.
Achilia Bwana. Achilia maiti. Achilia Bwana. Achilia. Ndio.
Jehova kainua manabii, Jehova kainua mitume, Jehova kainua wachungaji, Jehova kainua watendakazi katika nyumba lako katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, niko kwa umesikia na umetenda.
Asante Bwana.
Yes.
Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele.
Ndio.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, mtu aseme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen. Naomba hata mkikata Haleluya.
Amen.
Niliambia wengine walikata maji ilipotea wakikunywa kuruta.
Yes.
Wakaambia mwenye nyumba hata stima zikienda tutalewa tu. Haleluya.
Amen.
Huyo maji imeshaenda. So hata stima iwe isikue tutaendelea.
Amen.
Shetani atahama.
Amen.
Hana makao ndani yako tena.
Yes.
Hana makao kwa kijiji tena. Katika jina la Yesu. Yes. Haleluya.
Amen.
Maanake ni Mungu mwenye uwezo.
Ndio.
Shika sadaka yako kabla tumalize ibada. Masaa imeenda, shika sadaka tu. Shika sadaka yako tu. Pastor Joseph, naomba umpe sadaka. Usiseme mtu wako ukafu. Haleluya.
Amen.
Naona watu wanakunywa maji. Shika sadaka tu na mkono wako. Mungu atakubariki. Mchungaji aombee sadaka. Tunaachana kwa ajili ya kesho. Siwezi ongeza, huyo mama ameachilia thibitisho ya kuwa kila nabii, kila neno, kila ombi imefanyika mahali hapa imeshatendeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe sijue maana yake hukusikia hizo lugha.
Yes.
Na itakuombea hata uanze kusikia lugha. Haleluya.
Amen.
Na Mungu atende ndani yako. Mseme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu
Karibu sana Pastor.
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, twalitukuza na kuliabudu jina lako.
Ndio Bwana majeshi. Ndio mighty.
Kwa kuwa ni Ebeneza na wewe ni mwaminifu kila dakika.
Ndio. Yes.
Tangia tuingie katika madhabahu yako tumekuona Jehova.
Ndio mighty.
Wasaa umefika mighty Redeemer wa kufungukana.
Yes.
Mikononi mwetu tunao dhabihu kwa ajili ya kukamilisha ile ibada.
Ndio.
Mighty Redeemer, tuomba ukazibariki.
Yes.
Mighty Redeemer, tumezitoa ndiposa ukafungue milango zaidi.
Ndio.
Ukafungulie wana wako Jehova Shama.
Yes.
Kuna yule amefika mwisho Mighty Redeemer.
Ndio.
Jehova Shama, ukawe mwanzo wa baraka zake.
Yes.
Mighty Redeemer, ukawe mwanzo wa neema mpya.
Ndio.
Tembea nao Mighty Redeemer Jehova.
Yes.
Wanapotoka katika madhabahu yako.
Ndio.
Na nena neema na kibali kipya.
Yes.
Na nena baraka zako Jehova Shama.
Ndio.
Zikawaandame dakika kwenda ile nyingine.
Ndio, mighty.
Kwa kuwa ni Ebeneza, ni Mungu mwema.
Ndio, mighty.
Mighty Redeemer, bariki ule mtume.
Yes.
Kwa ajili ya neno aliyoachilia katika madhabahu yako.
Ndio.
Muneemeshe na zaidi Mighty Redeemer.
Yes.
Bariki na ile madhabahu anayokuhudumia Jehova.
Ndio.
Onekana na ukazidi kutenda mema.
Yes.
Katika haya madhabahu Mighty Redeemer Jehova.
Ndio.
Naomba kibali chako na neema yako ikazidi kupepea Jehova Shama.
Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu.
Ndio.
Kule Komarock tamalaki Jehova.
Yes.
Kule Mara tamalaki Jehova.
Ndio.
Kule Sultani tamalaki Jehova.
Ndio.
Kwa kuwa ni Ebeneza, ni Mungu mwema.
Yes.
Ibada za kesho ni mikononi mwako.
Ndio.
Onekana na ukatende mema.
Yes.
Ukatende makuu Jehova Shama.
Ndio.
Kwa kuwa ni Ebeneza, ni Mungu mwema.
Ndio, mighty.
Tuongoze tunapotoka katika madhabahu yako.
Yes.
Tulinde na ukatutetee Jehova.
Ndio.
Kila sauti za kutuuliza tunakotoka Mighty Redeemer.
Yes. Kemea katika jina la Yesu Kristo.
Sauti twazinyamazisha katika jina la Yesu.
Jesus Christ.
Twanena utukufu na wokovu wako.
Jina la Yesu.
Twanena damu yako Jehova Shama ikatuzingire usiku na mchana.
Ndio. Yes.
Tukaone neema na mema yako.
Ndio.
Na ni katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na tukuamini, na mtu aseme amen.
Ndio. Amen, amen, amen. Bwana akubariki sana, unaweza leta hapa. Na akiomba, nimesikia kuna watu walikuwa wanataka kuokoka, usiende kama wale wengine wakienda, mtume atakuombea wokovu. Haleluya.
Amen.
Wale wengine wataka sadaka hapa na tuonane kesho saa 1 ukuwe mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Na kama unaweza beba uji beba. Kesho tutamaliza saa 11. Tutamaliza ibada na tuingie revival. So revival ya kesho itaanza saa 9, haitaanza saa 11. Haleluya.
Yes.
Saa 11 ni masaa ya kumalizia. Kwa hiyo saa 9 kuwa umesha kunywa uji yako, nitamaliza ibada mapema kesho, nikupe nafasi ukunywe kauji ama ukule ka chips, ndio saa 9 tuingie kwa revival ya kumalizia. Haleluya.
Amen.
Manake Mungu amekwisha achilia neema ya kutosha.
Amen.
Your life will never be the same again.
Amen.
Tuseme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
May now the grace
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen, amen, amen. Utaweka sadaka yako hapa, alafu wao walikuwa wanataka kuombea wokovu wasiende. Na nimesikia wako ndani ya nyumba la Mungu na Mungu atabariki sana. Wewe uko pale nyumbani, tumefika tamati ibada ya siku ya leo. Bwana akubariki na kutende mema na kujalie kibali ukiwa mahali pale uliko katika jina la Yesu Kristo. Nimekuombea, nikakuonyesha hiyo neema na zile baraka katika madhabahu zitaenda pande zako tangu sasa na hata milele. In the mighty name of Jesus Christ. Shalom, shalom, shalom.